Hili tatizo lilitengeneza muda mrefu. Sasa hivi linakuwa kama linaleta linawazuru wao.
Yaani lilitengenezwa na viongozi wa klabu.
Wao wenyewe. Sasa hivi linawazuru wao.
Kwa hiyo Chatu umempa unga
Na wanajua kwa sababu wanajua zile mambo ya details zote wanazijua za ndani ya klabu.
ndani ya klabu.
Shabiki hawezi kujua detail. Yule anajua detail kwa sababu anamwambia nenda kaseme hivi, kaseme hivi. Naye anamuuliza sababu, na sababu ni hii na hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo detail zao wanakuwa wanazijua. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hawa sasa ndio wanakuwa muogo mchungu kwao.
Chatu umempa unga amekuwa mkubwa.
Kashakomaa. Sasa kumwachia sasa ndio hakubali.
Unataka kumtelekeza.
Unataka kumwachia naye hakubali sana, naomba sasa mimi nakuchafua. Ndio hiyo ndio imeleta shida kubwa hiyo. Hiyo imeenda paka hata hao wanaongea kwenye media, hawa vijana wanaongea kwenye media. Wao wanaona wanaongea media. Nao imefikia hatua kwamba anaambiwa bwana kaseme hivi, kaseme hivi, kaseme hivi. Mwisho wa siku yule mtu labda anamtelekeza, anakuwa na time naye, anaamua kwenda kumchafua tena yule mtu. Umeelewa? Hili ni tatizo ambalo tumejitengenezea sisi wenyewe, alafu mwisho wa siku linakuja linatugharimu sisi wenyewe tena.
Sawa mchungaji, karibu bwana, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa studioni kwenye studio za Kajenjere TV. Bwana, nataka tuzungumzie mustakabali ambao unatajwa kwa sasa kama mustakabali wa mpira wa Tanzania kwenye hiki kinachoendelea, na nyinyi ndio wadau. Kama leo bosi wa Simba ana namba ya mchungaji wa Simba, wewe ambaye saa hizi tunazungumza boss Mohamed anaweza akakupigia simu, basi wewe ni mdau mkubwa wa soka na hata kwenye klabu yako. Limeibuka sakata la wachambuzi na vilabu, sio mashabiki tena, ni sakata la wachambuzi na vilabu. Nimeona jana afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ali Shaban Kamwe amesema wanakwenda kumfungulia mashitaka mtangazaji na mchambuzi nguli Wilson John Oruma, mzee wa Jambia, mimi ni kaka yangu yule. Lakini ishu kubwa ambayo imeongelewa pale ni kwamba yeye amewapakaza uchafu Young Africans, na wanasema kama taasisi hawajafurahishwa na hawawezi kulifumbia macho. Hilo ni swali langu la kwanza, lakini nitakuuliza swali la pili. Hilo na maswali mawili tu. Nataka tuanzie hapo kwenye hilo la Yanga kumfungulia mashtaka Wilson Oruma. Kwa upande wako unadhani wako sahihi? Lakini utaangalia tutakwenda kwenye shida ni nini na nini kinafanya haya yanaibuka, kwa sababu kama hivyo ambavyo mzee wa Jambia mwenyewe alisema kwamba ushahidi yeye anao, hasa limekuwepo ni kwenye mahusiano kwenye ile mechi ya Yanga na Mbeya City. Tuanzie na hilo
Yani kwa kifupi ni kwamba mzee wa Jambia yule ni kama wanamuonea. Kwa sababu wanaosema mambo ni wengi, na wengi ambao wanasema kwamba wao ushahidi wanao ni wengi. Kwa hiyo swala la kusema kwamba mzee wa Jambia ndo anaonekana kwamba yeye sasa hivi ndio chanzo, na kusema kwamba wamemvumilia wamechoka, ni kwamba sio yeye tu, hata upande huu wa pili wapo watu wa design hiyo ambao nao vile vile watu wamewavumilia wamechoka.
upande wa pili
Upande wa Simba wapo ambao watu wanaichafua Simba, ambao wanaichafua usiku na mchana. Mtu anaenda mpirani kazi yake ni hiyo, afu ni mchambuzi. Akitoka kwenye kipindi, akiwa kwenye kipindi kazi yake ni na Simba tu. Shida, tatizo kubwa limeanzia kwa viongozi wenyewe wa hizi timu. Hizi timu ndo tatizo lilipoanzia. Walikuwa wanawapa favor kubwa, alafu wengine wakaja wakawaacha.
yani kwa utaratibu hapo namaanisha
Wenyewe wanajua wenyewe favor kubwa walikuwa wanapewa, alafu baadaye wakawa wanawaacha. Sasa ukiacha kumpa ile favor tena ndo anageuka, anasema kama anakukomoa. Yaani sawa na referee ambao kwa umemzoesha kumpa favor, alafu mwisho wa siku umpe, ukikutana naye anakukazia. Sehemu ya penalty anakuambia sio penalty. Goli linafungwa anakuambia sio goli. Ndio kitu ambacho kinaleta shida. Kwamba favor ambazo kwa wanawapa hawa viongozi ndio mwisho wa siku zile favor ukishindwa kumpa tena anakugeuka.
kama favor ninakuelewa sasa, kama zile tiketi za kuwabeba kwenda Morocco,
Wewe ukishasema favor tu ishajulikana. Zile ndio hii ndio inaleta shida ambayo mtu anakugeuka anaona kwa sababu amenifanyia hivi na mimi namuona namkomoa. Ndio wengi sana, hata marefari, hata wachambuzi wamekuwa ndio tabia yao. Na imekuwa sasa hivi ukiwa mchambuzi lazima uwe upande fulani ili uweze kupata favor fulani. Kwa hiyo tatizo lilitengeneza muda mrefu. Sasa hivi linakuwa kama linaleta linawazuru wao.
yani lilitengenezwa na viongozi wa klabu.
Wao wenyewe. Sasa hivi linawazuru wao.
Kwa hiyo Chatu umempa unga
Na wanajua kwa sababu wanajua zile mambo ya details zote wanazijua za ndani ya klabu.
ndani ya klabu.
Shabiki hawezi kujua detail. Yule anajua detail kwa sababu anamwambia nenda kaseme hivi, kaseme hivi. Naye anamuuliza sababu, na sababu ni hii na hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo detail zao wanakuwa wanazijua. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hawa sasa ndio wanakuwa muogo mchungu kwao.
Chatu umempa unga amekuwa mkubwa,
Kashakomaa. Sasa kumwachia sasa ndio hakubali.
Unataka kumtelekeza
Unataka kusema naye hakubali sana kwamba sasa mimi nakuchafua. Ndio hiyo ndio imeleta shida kubwa hiyo. Hiyo imeenda mpaka hata hao wanaongea kwenye media, hawa vijana wanaongea kwenye media. Wao wanaona wanaongea media. Nao imefikia hatua kwamba anaambiwa bwana kaseme hivi, kaseme hivi, kaseme hivi. Mwisho wa siku yule mtu labda anamtelekeza, anakuwa na time naye, anaamua kwenda kumchafua tena yule mtu. Umeelewa? Hili ni tatizo ambalo tumejitengenezea sisi wenyewe, alafu mwisho wa siku linakuja linatugharimu sisi wenyewe tena. Ukimwangalia swala la Jambia kuanza kusema leo sio mara ya kwanza, ni siku nyingi. Sio yeye tu, wachambuzi wengi na wengine wanakuambia mpaka na ushahidi wanao. Umeelewa? Wameenda mbali zaidi. Acha huyu hajazungumza mambo ya mazito. Kuna watu wamezungumza mazito mpaka ya TFF, mpaka viongozi jinsi wanavyofanya.
wachambuzi.
Na wakiulizwa wanakuambia na ushahidi tunao, lakini hakuna mtu aliyesema kwamba anaenda kushtaki. Anachukua mambo ya mpira watu wanaacha.
Kwa nini sasa Yanga wao wameamua
Ndio ile sasa tunajiuliza kwa nini imekuwa hili? Ili imekuwa hili kwa sababu inaonekana kwamba imewauma zaidi. Mimi unajua mtu mpaka anaamua kushtaki kitu ni kwamba kimemuuma. Umeelewa? Na inawezekana hicho kitu kimemuuma kiasi kwamba yeye anataka achukue sheria kwamba asipatikane mtu mwingine ambaye atasema hayo mambo tena. Si kwa upande huo tu.
lipatikane funzo?
Si kwa upande huo tu, ni kwa upande wa timu zote. Sasa hawa kwa sababu wamewahi tu kwenda kushtaki, lakini yale yale tu. Hawa ni mapacha. Kama hawa ni mapacha, lao ni hili, lao ni moja.
Sasa ukisema kuna wengine, mfano kama upande wa Simba kuna mchambuzi gani ambaye wewe unaamini kwamba anatoka kwenye mpira anaanza kuiongelea Simba?
Wengi na wengi wamechafua Simba na wengi wamesema ushahidi wanao, lakini Simba ni timu ya mpira. Hebu elewa, Simba ni timu ya mpira, haiwezi kuhangaika nayo mambo. Hapo kuna timu mbili, kuna timu ya mpira na timu sio ya mpira. Simba ni timu ya mpira, haiwezi kuhangaika nayo mambo.
Kwani Yanga timu ya
Ndio maana nikaenda mbali zaidi nikamwambia katika kiongozi ambaye amesemwa katika nchi hii kwenye mpira ni Mangungu, mwenyekiti wa Simba.
kwenye hilo nakubali
Na watu wamesema kwamba na ushahidi tunao, mwingine mpaka ameamua kusema ameamua kuchekea chooni. Akaulizwa vipi, akasema na ushahidi ninao, nilikuwepo nikiitwa, natoa ushahidi.
kwamba alimuona mwenyekiti anatokea chooni,
Anachekea chooni. Unaelewa maana yake nini? Mbona aliamua kupuuza? Akapuuza, akachana nayo mambo. Sasa je, angesema achukue sheria kwamba amuite huyo kijana aseme, njoo na kupita polisi unielekeze nilichekea wapi. Mwenyekiti ameamua kuhusishwa kwamba yeye ni upande wa pili, ana mahusiano na upande wa pili. Lakini mbona aliamua kunyamaza?
kwamba mwenyekiti naye nyuma mwiko.
Mpaka watu wakamwambia bwana wewe ana ushahidi. Si umeona watu wanazungumza mambo mengi sana ambayo sio mazuri. Huyo upande wa pili, hata Yanga, upande wa Yanga viongozi wamehusishwa upande huu huku kwamba wao ni mpaka kadi zikaonyeshwa. Si umeelewa? Mtu anatoa na kadi kabisa anaiposti kwamba huyu ni mwanachama wa klabu hii. Wewe unanielewa? Lakini ndugu yangu, tuko pamoja? Hatuko pamoja.
Mimi nakuelewa, mimi nakuelewa,
Hatuko pamoja. Wewe achana nayo, wewe angalie mimi. Niangalie, ukiniangalia mimi ndo naenda vizuri.
mimi nakuelewa.
Mtu mpaka akatoa udhibitisho wa kadi ya mwanachama wa upande wa pili. Si umeelewa? Lakini uliona watu, kuna watu walichukua sheria wakaamua kuacha. Why leo hili lichukue sheria? Maana yake inaonyesha kwamba kuna lingine tofauti na hilo limejificha. Ila hili wanaamua kulitoka nalo ili ionekane kwamba ni kwa sababu hii. Lakini kuangalia sana hamna kitu kama hicho. Tukisema tuchukue sheria, hakuna aliye mwema katika kuzungumza. Kwa sababu kila mtu kamtaja mtu. Kwa sababu kumtaja mtu ni kosa kisheria kwa mambo mabaya. Lakini wote wanaongea kwenye vipaza hivi, ukisema wafuatilie, mbona utawafunga wote?
Hebu ngoja, mambo kwa ushahidi. Mfano, kwa sababu kumtaja mtu jina na kama ushahidi upo sio shida. Kuna clip za mchambuzi gani?
Hujanielewa?
Wewe niambie mchambuzi gani mwingine ambaye wewe una
Hujanielewa? Hujanielewa unachokueleza mimi. Issue ni kwenda kumshtaki. Ushahidi unakuwa upo, watu wanaacha. Sio kwamba watu wanashindwa kuwapeleka, wanaweza kuwapeleka, lakini wanaachwa. Si umeelewa? Sio kwamba wanaongea kwenye vipaza hakuna mwenye nafuu. Hata yeye mwenyewe alienda kushtaki na ana shida. Ukisema umfuatilie zile klipu zake zote za mwaka juzi, za mwaka jana na mwaka huu, wewe unafahamu mkamate?
Ally Kamwe.
Unamkamata, hakuna ambaye anaongea kwenye kipaza ambaye hajakukosea.
Kipi mfano unakumbuka Ally Kamwe aliwahi kukizungumza wewe ukaona hiki sio kizuri?
Wewe hujanielewa. Ukifuatilia klipu zote ambazo amezungumza yoyote kwenye kipaza sauti, ili ujue hilo, nenda pale polisi, uende kwenye kitengo kile cha kuhusu mambo ya mitandao.
Nataka nikusikilizishe
Sikiliza kwambie hiko tunasema mimi nimeenda kote huku, nisikilize, mimi nimepelekwa mpaka polisi.
nakuelewa.
Sasa ukifika pale ndo utajua kwamba umuhimu, kumbe kwenye ongea kwenye vipaza sauti kuna utaalamu wake wa kuongea. Ukifika pale utagundua kwamba hakuna leo mwema. Ila tu Wanaamua kuacha. Wanaamua kuacha. Kuna zingine public kama serikali inabidi kushtaki. Kwa sababu unaweza unaleta taharuki. Umeelewa? Unaweza unaleta taharuki, inabidi jamhuri kufanya nini? Lakini serikali yetu tukufu inaamua kusamehe kwamba vijana wanahangaika tu. Bwana, unanielewa? Lakini ukienda kile kitengo cha mimi simeenda kwenye kile kitengo cha mambo ya mitandaoni, utagundua wote wana makosa.
Nakuelewa.
Wote. Sasa unaweza kuulizwa wewe umepata kibali hapo cha kumzungumzia bwana? Ulipata idhini ya klabu mpaka unakuja kuzungumza kwa sababu klabu ina msemaji wake, wewe kama nani? Kuna mambo mengi. Ndio nakwambia hivi, hakuna aliye mwema katika hili. Tukisema watoto wapelekwe pale kwenye kile kitengo.
Sawa, tukisema watu wote wapelekwe kwenye hiko kitengo, hakuna aliye mwema. Mimi nataka nikusikilizishe hii clip ambayo
Au usisikilize hivi kitu. Nishaisikia.
sawa, mimi ngoja nimsikilizishe mtazamaji ambaye anatutazama kwa sababu ambaye yeye hajaisikiliza.
Ni wazi kwamba kile ambacho kila siku tunakizungumza kwamba Singida Black Stars kwenye mpira wa nchi hii hawapo kwa ajili ya kutimiza malengo yao, wapo kwa ajili ya malengo ya kutimiza malengo ya Young Africans. Acha huruma bwana. Kwa maana gani unasema hivyo? Unaelewa? Hawa watu hawapo kwa ajili ya kutimiza malengo yao, wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Young Africans.
Kauli kama hii ambayo imepelekea, naomba nimalizie.
Ndio
Kauli kama hii imepelekea afisa habari wa klabu ya Singida Black Star Hussein Masanza, yeye amesema wao kama klabu hawajafurahia na halipaswi kuchukuliwa kama ni kitu cha kawaida.
katika mambo magumu hilo sio gumu hilo. Nitakueleza mazito ambayo watu walizungumza.
Mchungaji, serious mchungaji?
Hilo jepesi sana hilo. Jepesi tena hilo sio issue, hilo ni jepesi sana. Mimi nashangaa siku ndio kuna mengine zaidi ya hayo. Kwa sababu gani?
Hii mchungaji kwa
Kuna watu ambao kuzungumzaga mpaka na ushahidi wa watu na muda. Na mtu kwa kumtaja na maneno. Huyu kamtaja mtu.
hapa sikiza, hapa mzee wa Jambia amesema Singida Black Star wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Yanga.
Si maneno hayo. Ukimpeleka mahakamani hiyo sio issue. Watu hawajaelewa sheria. Hawajamtaja mtu huyo. Na yeye alizungumza na akili. Wewe unasema nani Singida Black Star.
Kasema Singida Black Star wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Yanga.
Sasa kuna ubaya gani?
Sikaitaje taasisi. Ndio maana Masanza msemaji wa Singida akasema hili hawawezi kulivumilia, linauma.
Haipo. Shida inakuja vipi watu hawajapelekwa ubaoni.
Mimi nataka nikuulize swali. Singida kweli wameanzishwa ili watimize malengo ya Yanga?
Angemtaja mtu hali ingekuwa mbaya zaidi. Mtu personal, mtu kama mtu. Na huyu ana akili aliyozungumza. Ndio maana akwambia ushahidi nao. Nyinyi tatizo lenu sio kwa sababu inabidi mwe mnaenda mahakamani. Unajua mahakamani siku zote mkiwa mnaenda usiende kwa sababu umeshtakiwa. Nenda kasikize hata kesi tu za watu wengine.
Naomba mimi nijibu swali langu mchungaji.
Nisikilize nani Rashid nikwambie. Nyinyi mnafikiri labda issue ni hapo, hamna issue. Nisikilize mimi maneno yangu.
Mchungaji wewe mimi nikuambie wewe kwamba upo kwa ajili ya
Umesema mimi, ukinitaja mimi kesi.
sikaitaje taasisi.
Kasema Yanga Afrika na Singida kuna ubaya gani?
Kwamba Singida ipo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Yanga.
Kasa malengo kama malengo ya Yanga kwamba ni malengo mazuri ya kuchukua ubingwa Yanga, kuna ubaya gani?
Yaani Singida anamtengenezea Yanga mazingira.
Kuchukua ubingwa sasa kuna ubaya? Mtu anakuambia malengo mazuri tu hayo. Simba yuko kwa ajili ya Namungo, Namungo yuko kwa ajili ya Simba ili Simba ichukue ubingwa. Kuna ubaya gani? Nyie tatizo lenu hamjajua kwamba kinachoenda sasa hivi kutumika ni sheria. Ndio kitu ambacho kinawasumbueni nyie. Kuna ubaya gani? Ukipeleka ubaoni hapo hamna kesi. Sasa nyie kwa sababu mwendagi mahakamani hivi vitu vinawasumbueni. Nikakwambia ingekuwa kumtaja mtu ni kesi nyingine, unashtakiwa na mtu. Sasa mtu kasema kwamba huyu bwana anarahisisha mambo ya Yanga kuchukua ubingwa. Kuna ubaya gani? Si jambo zuri.
Na
Kuna ubaya gani? Mtu anasaidia kusababisha mtu achukue ubingwa. Si jambo zuri, zuri kabisa hilo. Mtu anamsaidia mwenzake achukue ubingwa. Kuna shida gani?
mchungaji bwana wananiacha hoi bwana mzee.
Sasa kwa chao nakwambia kwamba hizo ndo fact za kisheria. Sasa jamaa atakiri atakwambia kweli nilisema hiyo kwa sababu Singida wanakaa na nia nzuri na Yanga. Yanga achukue ubingwa.
Yaani ionekane kwamba Singida wana nia nzuri na
Kuna mtu kama anakusaidia kuchukua ubingwa kuna ubaya gani? Ingekuwa Singida anaisababisha Yanga kupata hasara. Ingekuwa anaisababisha Yanga kuanguka kwake. Hapo sasa kitu jema, kitu chema cha kuchukua ubingwa mtu anasaidiwa bwana, kuna ubaya gani? Kwa hiyo nakwambia hapo hamna kesi bwana wewe, hamna kesi bwana. Labda ungeleta mada nyingine.
Sasa swali langu.
Kwa sababu leo nimevaa kiwakili labda.
Swali langu sasa. Yanga wameamua kwenda sambamba na Wilson John Oruma, na kama ulivyomsikiza Ali Kamwe wanamfungulia mashtaka.
Ndio nakwambia wakifungua hapo hakuna kesi.
Kwani vile atakataa? Atakwambia ni kweli nilizungumza kwamba Singida anaisaidia Yanga kuchukua ubingwa. Inaonekana kwamba Singida wana roho nzuri sana kusaidia Yanga achukue ubingwa.
Tuje kwenye hili ambalo Yanga wao wanalalamikia, wanaona kwamba klabu yao imechafuliwa na hawapaswi kulifumbia macho kwamba yeye ana ushahidi kwenye mechi na Mbeya City kuna namna mambo yalikwenda tofauti. Yanga wameona hawajafurahishwa nacho. Wewe unaona alizungumza sahihi?
Bwana wewe vitu vingine bwana hujaelewa bwana. Yeye ameona mwenendo wa Yanga Afrika na ile nini haikuwa sawa.
Yaani kwenye zile sita, kwenye zile sita alizochukua Mbeya City.
Anaenda ulizwa sawa. Anakuambia haikuwa sawa vipi? Anakuambia nimeona akafungwa goli nyingi, sio sawa, angefungwa hata goli mbili.
Yeye amesema hakuona mfumo ambao Yanga mwalimu Pedro wa Yanga ameutumia kwa Mecky Maxime kupata zile sita.
Hapo tunazungumza mahakamani. Hapo uko mahakamani. Yaani tunazungumza hapo kama tuko mahakamani. Ndio nakueleza sasa kwamba yeye atasema mfumo Yanga waliotumia siku ile sio mzuri, tena uko mbaya.
Sio kwa hiyo zisingepatikana zile sita.
Angemfunga hata goli mbili, sasa goli sita huoni kwamba ni nyingi? Ni kama anamuonea yule. Yaani hujaelewa. Yaani ukaenda hapo tuko kisheria, hapo kama tuko mahakamani ndio nakueleza.
Mchungaji, acha kuchukulia vitu simple wewe mzee.
Bwana wewe. Sasa wewe unaweka uzito, uzito si ndio huo?
Taasisi imeenda kufungua kesi.
Sawa, kwani nimekataa? Si ndio taasisi ananishtaki? Na mimi si ndo nakubali. Mimi ndo nakubali kwamba kweli siku ile mimi nilisema kitu kilichofanya Yanga kwa Mbeya City sio kizuri, na kuna dalili zinazoonekana sio nzuri. Dalili gani? Dalili gani ambayo wewe unaziona zilikuwa mbaya kwa Yanga au Yanga hizo zilifanya kwa Mbeya City? Kuna michezo ilifanyika mpaka Yanga akafungwa goli 6.
Lakini ambacho mashabiki wa Yanga wanakipigia kelele zaidi ni kwamba imefika hatua leo watu hawaamini kama Yanga anaweza kumfunga Mbeya City.
Hiyo sio kweli, kwa sababu kufungwa goli 6 Yanga hajaanza leo. Kufunga mtu goli 5 ni kitu cha kawaida kwa Yanga. Sasa ni nini? Doubt. Mimi nimeshangaa tu swala kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, ndio hilo tu. Kufunga goli 6, 5 ni vitu vya kawaida sana.
Kumpeleka kwa vyombo vya sheria, wao ni Yanga ni taasisi, wanaona wamechafuliwa.
Yaani nyinyi mnababaika na vitu kwamba kuchafuliwa sio ni taasisi. Vitu vinaenda kwa evidence na sheria. Yaani ndio nyinyi mnababaika sana kwamba nimechafuliwa. Twende basi kule. Kwa sababu kule mkienda kule watu wanaenda kisheria zaidi.
No.
Hapo lazima uchoke. Yaani wewe unachukua tu kwa sababu umechafuliwa kama anahukumiwa. Hapana, lazima iende kwenye sheria. Sheria ndio inaweza kuamua. Bado umenielewa mpaka hapo?
Bana, hapana, manake mi nimekuuliza na nilichokuwa na kitu.
Kwa hiyo wewe unataka niseme kwamba kweli jamaa anaenda anafungwa, kitu alichofanya ni kitu kibaya. Ndio kitu nataka wewe.
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Ndio nakueleza nakumpa sasa vitu vya msingi ndio hivyo. Kwamba hakuna kesi.